Linakuhusu wewe mwenyewe na afya yako, ni maamuzi yako, na wewe ndio unahusika na nini? Na afya yako. Ukiumwa leo hawaji kukufuata, nenda hospitalini kwa sababu unaumwa. Akili zako zinakuambia naenda hospitalini, na unanyanyuka, unafanyaje? Unaenda. Kwa hiyo swala la chanjo kuchoma ni maamuzi ya mtu binafsi. Mwambie jirani yako ni maamuzi yako. Kuna wengine watasema sichomi, usimwingilie, mwache akae hivyo bila kuchoma, imani yake iko salama na atakuwa salama. Mwingine anasema nachoma, atatembea katika kile anachokiamini na anachokisimamia, atakuwa yeye hivyo. Sema amina. Tanzania isigawanyike kwa sababu ya chanjo. Tuwe bado kitu kimoja, tuwe na upendo ule ule, tuwe na ushirika ule ule. Hakuna kitu kitakachoingia ndani yetu ikatuletea matatizo. Kwa nini? Tuna imani na Mungu. Anasema hata kila kitu cha kufanyaje, cha kufisha, akitafanyaje, akitawadhuru. Saa nyingi tunakula madawa zina side effect, zina madhara. Unakula tu panado panado, kumbe ukienda kwenye sayansi wanakuambia ina madhara. Lakini kuna siku uliacha kula kwa sababu ina madhara. Hello, kuna siku umeacha kumeza panado kwa sababu ina madhara. Lakini madhara yapo, ila ulinzi wa Mungu ni zaidi ya madhara. Ulinzi wa Mungu ni zaidi ya adui anayekuzunguka. Ukiona ulinzi wa Mungu utatumia kwenye maisha yako, kwa hiyo usiogope chochote. Maandiko anasema Danieli alikaa na simba anayeua, anayerarua, lakini akawa salama. Ambie jirani yako uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Kwa hiyo fanya maamuzi yako binafsi na wala usifuate mkumbo wa watu. Amua wewe mwenyewe kuchanja ama kutokuchanja ni kwako wewe mwenyewe. Haleluya. Unajua ni kama vile barakoa, kuna wengine hawajavaa hapa. Kwa nini hawajavaa? Wanasikia wako vizuri. Na kuna mwingine anasema ndani yake kuna hofu, kuna mashaka. Anavaa, na katika hiyo kuvaa amani inatokea. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema na amani ya Kristo. Swala la amani ni swala la afya. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Ukisikia amani, you are free. Naweza nimeenda nimeombea watu wa COVID wengi tu. Na watu wanaogopa. Lakini ndani yangu siogopi, nasikia amani. Sio kwamba hakuna COVID, lakini ile amani na ushindi naosikia inanilinda, inanihifadhi. Haleluya. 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 Sisi wahubiri tuna shughuli nyingi. Wow, mama anajitahidi kuniwekea mipaka na kweli najitahidi kutia. Haleluya. Lakini kuna saa nyingine najikuta nimefanya makosa, alafu namwambia Mungu, lakini kazi yako. Saa nyingine Mungu ananiambia mfanyie huyu mtu hivi anapona, na nikimfanyia hivyo anapona. Ila katika taratibu za kiafya watu wananiambia umekosea, ila katika taratibu za kiroho nasikia nimepatia. Na pale nimepatia, huyu mtu anapokea uponyaji, anaenda nyumbani. Haleluya. Mara nyingi tu nimefanya. Yule mwanangu yuko wapi? Alikuja yuko hoi, ametenguliwa na shetani kiuno usiku. Ameng'olewa pingili, anabebwa hivi. Nikaomba ibada zote, roho ikaniambia mkumbatie. Nikamshika, ameanguka ameshagaragara, nikamshika hivi. Ile kumshika hivi nikamwachia, akaamka. Sijaomba, nimemshika tu hivi, akaamka akaendelea vizuri. Kwa nini? Ni uponyaji wa Mungu unaofanya kazi. Kwa hiyo usiwe na shaka, mwambie jirani yako usiogope chochote. Usiogope chochote kusikia hii ni ya mpinga Kristo, hii ya mpinga Kristo, mpinga Kristo akija kanisa litakuwa lipo. Tutakuwa tumefanyaje? Tumepaa. Na ile haiji kwa siri siri, itakuja kwa mfumo wa biashara na itakuja ikikulazimisha sita sita. Sio uongo, inaandikwa kwenye wapi? Paji la uso. Haleluya. Hii chanjo ni njia tu, lakini tusiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope, usiogope, usiogope chochote. Maamuzi ni yako. Nchi yetu inatoa maamuzi, uhuru wa kuchanja ni wewe. Ongeza makofi kama umenielewa mpaka hapo. Amen. Usiogope na usiogope siku zote, ondoa hofu, maana hofu ni adui. Tusipuuze, kwa sababu unapopuuza kitakugharimu. Kwa hiyo chukua tahadhari, kwa sababu ukweli upo, kwa sababu tunaona watu wamelala, watu wamekufa na nini? Na COVID.
Na corona. Sasa unapoipuuza unasababisha, hata kama wewe sawa una kinga nzuri, lakini kumbe unakuwa wewe unasambaza.